Misigaro oye! Panda hoteli safi! Panda hoteli safi! Na mmeshasikia jinsi utaratibu niliouweka. Nimepanga utaratibu kwamba utaratibu huu wa kufungua Misigaro Cup nimefungua naifungua leo, yaani nauzindua leo. Misigaro Cup oye!
Oye!
Misigaro Cup oye!
Oye!
Nimeandaa zawadi mbalimbali. Mshindi wa kwanza kwa haraka haraka kwa sababu ya muda atachukua shilingi 500,000. Lakini mshindi wa pili atachukua shilingi 200,000. Mshindi wa tatu atachukua shilingi 100,000.
Na mshindi wa pili.
Mfungaji bora atachukua shilingi 70,000. Mchezaji bora, maana kuna mfungaji bora na mchezaji bora, atachukua shilingi 50,000. Lakini pia timu yenye nidhamu watachukua shilingi 50,000. Lakini tunaye kocha bora wa timu ambaye ataonekana amefanya vizuri zaidi, naye atachukua shilingi 50,000. Shabiki bora atachukua shilingi 50,000. Kwa hiyo shabiki vizuri ili uweze kuchukua hiyo shilingi 50,000. Misigaro oye! Misigaro oye! CCM oye! Ndio chama ambacho kiliweka madarakani, kimeniamini na ninaahidi kwamba sitokiangusha na wala wazee wangu, lakini pia wanachama wenzangu ambao mlinichagua kipindi kile kuniamini kwa miaka hiyo mitano ambayo naenda kumaliza, sitowaangusha. Misigaro oye!
Oye!
CCM oye! Akina mama oye!
Oye!
Akina baba oye!
Oye! Oye!
Vijana oye!
Oye!
Michezo ni furaha, ndio maana nimehamasika kufanya jambo hili.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Mpandahoteli ametenga karibu shilingi milioni 4 kwa ajili ya mashindano haya. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Sasa kiasi cha shilingi milioni 4, sio kila mtu ana moyo huo wa kufanya. Kombe sehemu nyingine hakuna. Na hakuna kwa sababu gani? Sio kwamba hawawezi kufanya, ila wanaona kutoa milioni 4 mfukoni au milioni 3 kuweka kwenye mashindano kwa ajili ya vijana, wengi wanaona wanaenda kutupa fedha zao. Lakini mheshimiwa diwani wa kata Mpandahoteli akasema yeye hapotezi, lakini pia kiasi hicho amekitenga kwa ajili ya kurudisha furaha kwa vijana wa kata Mpandahoteli. Pigeni makofi na vigelegele kwa mheshimiwa jamani. Timu ambazo zitashiriki hapa ni timu 8. Tutaanzia kwenye hatua ya robo finali.
Michezo, asante.
Ajira.
Mimi sitaongea mengi sana, lakini nashukuru sana diwani wetu kutuletea kitita cha fedha eneo hili. Nadhani machinjio tunachukua, tutakimbiza mpira kama ng'ombe. Asanteni sana.
Asante Misigaro oye.
Napenda kutoa pongezi kubwa kubwa kwa Mheshimiwa diwani wa kata yetu,
Asante.
na pia tunamshukuru Mheshimiwa diwani na wageni wote rasmi kwa kugundua kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa, kutupa mashindano kama haya. Tunawashukuru sana na tunasema asante na Mungu atawabariki.
Asante kiongozi wa machinjioni.
Amefanya jambo kubwa sana. Nia na mazumuni ni kuleta amani namba moja katika kata yetu. Jambo la pili, kuleta mshikamano katika kata yetu. Jambo la tatu ni kuleta hamasa pia katika swala zima la uchaguzi ujao tunaokaribia kwenda kufanya.
Kipaumbele cha Mama wa Taifa Samia Suluhu Hassan imewasababisha viongozi wengine wapate mwamko kuona kwamba jambo hili ni zuri sana katika kila mkoa. Nimshukuru sana diwani wetu Hamisi Misigaro kwa kuwa kipaumbele kwa kuonesha changamoto hii ya mchezo katika mkoa wa Katavi.
Vijana wengi wanapokuwa hawana mahali pa burudani, kwa sababu mpira ni burudani, wanaweza kujiingiza kwenye mambo ya ulevi, lakini mara nyingi vijana ambao wanakuwa kwenye michezo kama hii huwa hawana muda kujiingiza kwenye mambo ya ulevi au mambo ya uvutaji wa tumbaku hizi, tumbaku, bangi na nini. Kwa hiyo wakati wote mawazo yote yanakuwa kwenye mpira. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani Misigaro amefanya jambo zuri sana na ninampa hongera sana sana.